Kwa ujumla mechi ya leo spirit ya wachezaji imekuwa ya kupanda na kushuka. Kwa maana gani? Ukiangalia kipindi cha kwanza spirit ya wachezaji ilikuwa ni kubwa sana na ya kuhitaji ushindi. Na ndio maana kuna baadhi ya chance nyingi nyingi sana tumetengeneza ambazo kama tungekuwa na striker makini tungekuwa tumeshapata ushindi toka kipindi cha kwanza. Lakini spirit hiyo hiyo ya kipindi cha pili ni tofauti na kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilianza na spirit ya kipindi cha kwanza, lakini kadri dakika zilivyozidi kwenda ndivyo spirit ya wachezaji ilivyozidi kupungua. Tunaweza tukaangalia kuanzia dakika ya 60 mpaka 80 kuelekea 90, spirit ya wachezaji imekuwa ni chini sana, ni ndogo kiasi kwamba tunacheza mpira hatujui tunataka nini. Wachezaji wanacheza kama wako mazoezini, pasi tunapiga. Hata ukiangalia end of the game zile takwimu za mpira mzima zinaonyesha kabisa tumepossess mpira kwa muda mrefu. Possession pale ni over 50, tumewazidi Kongo ambao walikuwa na 40. Umeona? Hii inakupa namna gani sisi tumemiliki mpira zaidi ya Kongo, lakini hatujapata matokeo. Tumefungwa, lakini ukijaribu kuangalia sharp safu ya ushambuliaji wa timu yetu kidogo ina mashaka. Kwa nini? Ukiangalia kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatujafanikiwa kuzitumia. Kwa nini? Hatuna mastriker wenye uchungu. Wewe unaweza ukalinganisha kwa upande wa pili nafasi mbili ambazo zimetengenezwa na Kongo, moja kwa moja wamepata goli kwa kutumia yule striker wao ambaye ametufunga magoli mawili. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya timu yetu bado ina shida. Hasa hasa naweza nikazungumzia swala moja la kumng'ang'ania huyu striker wetu wa muda wote Mbwana Ali Samatta. Kiukweli Mbwana Ali Samatta muda wake umeshaisha, na kama umeshaisha basi tujaribu kuingiza vijana wadogo ambao pengine watakuwa na spirit tofauti na Mbwana Ali Samatta. Sisemi kwamba Mbwana Ali Samatta ni striker mbovu, hapana. Umri, maarifa na ujuzi unapungua over time. Nimeona hapo kwa mfano kocha anamtumia Mzize, japokuwa Mzize performance yake mechi na mechi ni tofauti. Mechi hii anaweza akakupa kitu fulani ukamuenjoy kabisa Mzize, lakini mechi nyingine akaja kuboronga. Kwa hiyo ni striker ambaye hatabiriki.